Hawa waliopata wenzetu ambao wamepatwa na mauti kutokana na ajali ya ndege hii ndogo, ambaye nadhani tayari mnaona tukio lenyewe, ndege yenyewe imeteketea kabisa. Wa kwanza kwa jina anaitwa D. Werner, ana umri wa miaka 58. Yeye ni raia wa Afrika Kusini kutokea mji wa Durban. Na huyu ndiye alikuwa rubani wa ndege hii ndogo. Lakini wa pili alikuwa anaitwa Werner Frederick Froneman. Yeye ana umri wa miaka 36 na yeye pia raia wa Afrika Kusini kutokea huo mji wa Durban. Raia hao wawili wa Afrika Kusini walikuwa kwenye mission ya kuhamasisha watoto wadogo kuhusu masuala ya anga, na wamekuwa wakifanya hii kazi kwa muda kwenye maeneo ya baadhi ya nchi zetu za Afrika. Wamefanya hivyo Misri, wamefanya Zimbabwe, lakini pia kwa Tanzania wamefanya Zanzibar. Walikuwa wanatoka Uganda jana wakielekea Malawi, Lilongwe, lakini wakiwa katika anga letu inaonekana ndege yao ilipata tatizo. Kwa hiyo iliwalazimu waweze kushuka kutua katika uwanja wetu wa Tabora bila taarifa. Kwa hiyo pia imewagharimu tibidi wapige faini na hatua zingine. Kwa hiyo ilikuwa waendelee na safari jana, lakini kwa sababu Malawi hakukuwa na kiwanja cha ndege ambacho usiku ndege ingeweza kutua, kwa hiyo safari yao wameianza leo saa 1:30 asubuhi wakitoka Tabora waelekee Malawi Lilongwe. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 baada ya kuwa wameondoka uwanja wa ndege wa Tabora, ndege yao tena ilileta hitilafu, matatizo, na waliweza kufanya mawasiliano na wanaanga na watu wetu wa usalama wa ndege uwanjani pale, na wakawa wamepewa maelekezo kwamba warudi Tabora. Sasa yawezekana walikuwa kwenye jitihada za kurudi, lakini wakiwa hapa eneo hili, hii ni wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Hapa tulipo ni kata ya Igigwa, eneo linaitwa Mahomba. Eneo hili linaitwa Mahomba. Kwa hiyo ndipo ambapo ndege hii imeanguka, na kwa bahati mbaya na masikitiko sana, raia wote hawa wawili wa Afrika Kusini wamepoteza maisha.